Naomba na mimi kwa uchache sana nichangie wizara hii muhimu kabisa, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze tu kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri pamoja na naibu wake kwa kazi nzuri wanayoifanya katika kuhakikisha Tanzania ambayo tunatamani kuona imepangwa, basi walau wameanza na miji kadhaa ambayo kwa kweli kama tutafanikisha tunaweza tukafikia hatua nzuri sana, kwa sababu tunafahamu upangaji wa ardhi unaendana na uimarishaji wa uchumi bora kwa maisha ya Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli usiofichika kwamba ardhi kubwa ya Tanzania bado haijapangwa sawasawa, na miji mingi tulionayo, karibia miji yote, hata miji hii kama mji wa Dodoma ambao ulikuwa umeshaanza kupangwa kwa namna fulani, sasa hivi tunakoelekea, kama hakutakuwa na usimamizi mzuri, tutegemee miji aina ya Manzese na hapa Dodoma itakuwepo mingi sana na maeneo mengine mazuri. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nianze tu tena nirudie kumshukuru Mheshimiwa Waziri. Nakumbuka mwaka 2014 moja ya miji ambayo ilikuwa imetengewa mkakati wa kupanga mipango miji kabambe, mji wa Mwanza ulikuwa ni moja kati ya miji karibia 14. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha nyingi sana ya serikali imetumika pale katika kuweka mkataba na kampuni moja ya Sulbana International wa zaidi ya dola milioni 5 za Kimarekani. Lakini nataka kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa sababu kwa mwaka huu peke yake ndio mwaka ambao kazi kubwa sana imefanyika, na hivi tunavyozungumza Mheshimiwa Mwenyekiti, karibia 90% ya kazi hii na timu hii kwa kweli, Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu waziri, naomba niipongeze sana timu uliyoikabidhi kazi hii kwa sababu inafanya kazi nzuri sana. Matarajio yangu kwamba kazi hii itakapokuwa imekamilika, kwa sababu Mwanza ndio inaonekana kuwa ya kwanza kwa namna watendaji na watumishi hawa walivyojitoa kufanya kazi hii usiku na mchana, itakuwa imetuzalishia matunda makubwa zaidi na itapunguza kero nyingi sana. Sasa iko shida moja tu na Mheshimiwa Waziri, lazima tukubaliane kwamba mipango hii kabambe ya uboreshaji wa miji pamoja na jitihada nyingi hizi ambazo inafanya, kama tutaiachaniza, kama baada ya kukamilika hatutaona umuhimu wa kuipeleka kwa haraka ili ikamilike, tunakusudia miaka 20 itakuwa imetosha kabisa kuhakikisha kazi hii imekamilika, na projection zake ziko wazi kwamba tunasema miaka 20 sasa hivi kwa ile Mwanza na Ilemela, kwa maana ya Nyamagana na Ilemela, ukitafuta makazi yako zaidi ya 160,000, lakini wataalamu wanatuambia miaka 20 ijayo tutakuwa na makazi zaidi ya 520, wakati makazi moja peke yake kuna wakazi wasiopungua 5, na kadri miaka inavyokwenda watakuwa wanashuka, kwa sababu tunaamini uchumi utakuwa umekua, elimu itakuwa imekuwa kubwa sana, na kuzaliana kutapungua sana tofauti na sasa hivi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, wito wangu kwenu, ili hili liweze kufanikiwa vizuri, ni lazima tuhakikishe, na katika miji yote haka ndio kamji kenye square mita za mraba 472 peke yake kanakotakiwa kwenda kufanyiwa kazi. Siamini kama kanaweza kutuchukulia muda mrefu sana kutengeneza mji wa Mwanza ukawa ni moja kati ya miji bora kabisa Tanzania kuliko ilivyo sasa. Tunaita mji wa pili kwa ukubwa, lakini ni kwa maandishi tu kutokana na uchangiaji wa uchumi, sio kwa muonekano wa mji kiuhalisia. Sasa Mheshimiwa, pamoja na hayo sasa tunafahamu kwamba kwa nini sasa hivi tunalazimisha na tunasisitiza sana urasimishaji wa makazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakubaliana mimi kwamba tunahimiza urasimishaji wa makazi kwa sababu muda mrefu tuliacha ujenzi holela ukatokeza sana. Na urasimishaji wa makazi tafsiri yake tunataka tutoke kwenye makazi holela tuje sasa kuyafanya makazi haya yawe rasmi. Mheshimiwa Waziri, utakubaliana na mimi pamoja na jitihada zote hizi tunazofanywa, na nikushukuru sana. Siku chache zilizopita umefanya ziara Mwanza, pale umetema cheche kali sana Mheshimiwa Waziri, na hivi ninavyozungumza na wewe tayari invoice 19,000 tayari zimeshaandaliwa na zaidi ya 3,000 zimeshakwenda kwa wananchi na 800 wameshalipa. Inaonekana bado kulikuwa na uzembe mkubwa. Kwa hiyo tuendelee kutoa nafasi, lakini tuendelee kurudisha fedha hizi ambazo zinatokana na malipo haya ya ardhi, zitasaidia sana kuhakikisha kazi hizi zinakwenda haraka. Sasa Mheshimiwa Waziri, kwa sababu tunataka kuimarisha makazi yetu vizuri, tunaondoa makazi holela. Liko tatizo moja kubwa.
Na tatizo hili ndio linaloikabili nchi nzima. Yako maeneo michoro ilishaandaliwa miaka 10, 20, 30 iliyopita, lakini hayajawahi kuelekezwa sawasawa na mwananchi hajawahi kupata elimu vizuri kwamba hii michoro ikishapita huruhusiwi kujenga chochote humu ndani. Matokeo yake maeneo yamevamiwa, na leo ukitaka kwenda kumwondoa mwananchi ambaye ulimfanyia mchoro miaka 20 iliyopita na haukumpa utaratibu, anakwenda kuonekana ni mvamizi. Sasa Mheshimiwa Waziri, pamoja na urasimishaji makazi haya tunaulizana. Mimi ninayo maeneo kwenye jiji la Mwanza na jimbo la Nyamagana. Jiji la Mwanza na jimbo la Nyamagana. Ukichukua maeneo ya kata, maeneo ya mtaa wa Ibanda, maeneo ya mtaa wa Swila, maeneo ya mtaa wa Bukaga, maeneo ya Kasese, kwenye kata za Nyegezi, Igoma na Mkolani. Mheshimiwa Mwenyekiti, wako wakazi zaidi ya makazi 2000 na kitu. Wako wananchi wengi walishajenga siku nyingi, michoro imetengenezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna namna tunaweza kuwasaidia wananchi hawa pamoja na kutaka kupanga mji wa Mwanza vizuri kama hatutafumbua tatizo hili kubwa. Kinachoonekana leo ili tuweze kufumbua tatizo hili ni kwenda kuvunja makazi ya wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatutaendana na kasi ya Mheshimiwa Rais anayoizungumza. Hatutaendana na kauli ya Mheshimiwa Rais ya kuwasaidia wanyonge. Sasa ni lazima tumsaidie Mheshimiwa Rais. Ni lazima tuonyeshe njia. Na wataalamu huku wanasema, kwa mfano miaka karibia 25 iliyopita eneo la Mkolani mtaa wa Kasese, kuanzia kona ya Nyegezi pale Nyegezi unakuja Butimba unakuja Mkolani, watu walishapima miaka mingi. Halmashauri wanasema barabara, mchoro wao unaonyesha barabara ni mita 100. TANROADS wanasema barabara yetu sisi ni mita 60. Lakini nani anaingia katikati hapa kutatua mgogoro huu? Wako watu kwenye mita zaidi ya 40. Halmashauri inasema hii ni buffer zone, na watu wana miaka dari mle ndani. Leo wanatakiwa wavunjiwe nyumba zao zaidi ya watu 1600. Mheshimiwa Waziri, najua wewe ni mtu wa huruma, na hata ukienda kwenye eneo hili mwenyewe unaweza kushangaa na ukashangaa wataalamu tulionao, kwa nini hawawezi kuchukua maamuzi mpaka nyinyi wakubwa mfike. Mheshimiwa Waziri, niwaombe sana, nimeshazungumza na mama yangu, jirani yangu pale, dada yangu, mama yangu Angelina ameshasema wataliangalia kwa makini, na wewe nimeshazungumza na wewe vizuri, na najua umeshanisaidia sana. Kwa mimi niendelee kuwaomba, tunao wajibu wa kuwasaidia Watanzania. Mwanza tunayotaka kuitengeneza leo uwe mji wa mfano. Hatutaonyesha kama ni mji wa mfano kama hatutatatua changamoto hizi, badala yake tutaendelea kujaza kero kwa wananchi, na hii itakuwa sio sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mimi nikushukuru sana. Kwa kumalizia tu nizungumze swala moja amelizungumza Mheshimiwa Ndugulile hapa asubuhi. Mheshimiwa Waziri, bado hakuna elimu hata kwa wataalamu wetu kule chini. Tunazungumza 30% ya fedha za kodi ya ardhi zinazokusanywa. Leo ukitaka kuuliza hata watendaji hawajui kama zile fedha, Mheshimiwa Waziri, unasema hazitakiwi kurudi tena, lakini watendaji wenyewe wanajua bado tunadai fedha nyingi, na fedha hizi zikija, Mheshimiwa Waziri, zitasaidia kumaliza kero ya kupima ardhi kwenye maeneo mengi ambayo tumeshindwa kupima mpaka leo. Sasa hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, lazima mliangalie, na kama ilishaamriwa hivyo na bunge hili likapitisha sheria, uende walaka kule chini kwa watendaji kwenye halmashauri walifahamu hili kwamba fedha hizi mnazolipa leo, mpaka leo halmashauri ya jiji la Mwanza imeshakusanya kodi ya ardhi zaidi ya bilioni 1 na milioni 932, lakini tunategemea 30% ya fedha zile iweze kutusaidia kukamilisha shughuli nyingine. Ndio maana hata zoezi la urasimishaji makazi, Mheshimiwa Waziri, kuna wakati lilikwama kwa sababu vifaa vilikuwa hakuna. Ulivyoondoka hatujui fedha zilipatikana wapi, kompyuta zikanunuliwa, kila kitu kikawekwa, na kazi hii niliyokuambia zaidi ya wananchi 800 wameshafanya malipo. Ndio matokeo ya matumizi ya fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tukubali kutumia fedha ili tujenge miji yetu na plani hizi tulizonazo ziweze kufanikiwa. Hatuwezi kufanikiwa kama hatujaona umuhimu wa ardhi, na matumizi ya ardhi haya ni lazima tuyafanye for public consumption. Tukifanya ni ya kwetu binafsi hatuwezi kufanikiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikuombe sana wananchi wa jiji la Mwanza na jimbo la Nyamagana wanao masikitiko makubwa.
Yako maeneo yao, wamekuwemo kwa muda mrefu, lakini leo wanaonekana wavamizi kwa sababu tu hatukuchukua hatua mapema, hatukutoa elimu mapema. Tutoe elimu, tuwaonyeshe wananchi wapi panastahili na wapi pasipostahili, tutafanikiwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.